Mashabiki wa Simba wametengeneza chuki dhidi ya Mandala. Huu mpira sio vita, huu mpira sio gomvi. Unashangaa Mandala kumuona ameenda katika jengo la Salamanda kwa GSM. Wewe unashangaa. Mandala pale alipo, kama kuna mtu ana biashara yake anaona Mandala anafaa kuipromote biashara, asifanye naye biashara. Kwa kuwa yeye ni wa Simba, wewe ni wa Yanga, kwa asifanye naye biashara. Waache chuki na roho mbaya. Huyu ni mtu ambaye ametengeneza kitu na watu wamekipokea, wamempokea Mandala. Mandala leo hii anakuwa msemaji wa Wireless Cup kutoka Mbinga. Anakuwa ni msemaji. Yule Wireless kutoka Mbinga ni mtu wa timu gani? Ni shabiki na mwanachama wa Young Africans. Lakini amechukua watu wa Yanga, amechukua watu wa Simba, lakini akampa nafasi Mandala kwa sababu kwake anamuona Mandala ni mtu ambaye anafaa. Lakini wanakuja watu wa Simba, mashabiki wanaleta chuki. Kumuona Mandala yupo jengo la GSM, basi maneno yamekuwa mengi. Hivyo unavyojua GSM na watu wa Simba waongei, Engineer Hersi na wakina Mangungu waongei, wanaongea vizuri na wanakaa vikao pamoja, wanashauriana, maisha yanaenda. Yaani ugomvi wetu sisi ni ndani ya dakika 90 na kuleteana tambo, lakini kwenye maisha mengine tunaishi.